Imeenda na huyu so called Adani. Hakuna public participation. Gachagua alinyimwa tenda, ndio sasa anabweka bweka. Tukipiga mambo ya Gachagua hapa, hii NHIF ishageuzwa, 104 billion ishaenda. Kampuni mbili za giza zimepewa tenda. Kasi Gachagua na Ruto ni wakora, na ile Raila pia ni mkora watatu. Nchi sasa inaelekea pabaya. Tuache siasa ya njaa. Nchi inaelekea mahali pabaya. Sasa hii Nairobi kuna kinyozi moja imefunguliwa inanyoa sehemu za siri na makwapa. Pipeline kuingia ni mia ngapi? Na ukitaka cha ziada pia unapata kwa hiyo 500. Na line zimejaa, watu wamejaa pale. Ni nini inaendelea Kenya? Nipeni muda. Order. Naambiwa na secretary Kilo kwa Mombasa pia ziko. Asante sana Kilo. So nasema kwamba jamani, nchi ishaharibika hii. Na mahali nchi imefika, Kalonzo hawezi. Hawezi. Manake ndugu zangu wa Central wameniambia hawezi kupatia mtu pesa na kura, hawafanyi hiyo biashara. Ni wewe chague kura ama pesa. Number 1. Airport imeenda. Na huyu so called Adani. Hakuna public participation. Gachagua alinyimwa tenda, ndio sasa anabweka bweka. Tukipiga mambo ya Gachagua hapa, hii NHIF ishageuzwa, 104 billion ishaenda. Kampuni mbili za giza zimepewa tenda. Na Giriama analala hapa wanazaana, watoto hawana habari. Wao wanazaana tu. Nchi inaenda. Nchi inaenda. Nchi inaenda. Unajua hii bunge hatuwezi kuishi kwa withdraw saa yote. Hakuna utaharibu bunge. Utaharibu bunge. Ya kikabila. Na mkabila namba 1 ni Ruto. Gachagua ni mkabila kwa mdomo tu. Ruto ameajiri wananchi wake wote. Hata angalia Kipruto, hana kazi na anang'ara. Hiyo pesa itoka wapi? Watoka wapi hiyo pesa? Na hana kazi na anang'ara. Anatoa pesa wapi? Ruto ameajiri kabila yake kutoka juu mpaka chini. Enda angalia permanent secretary, angalia wakubwa wa idara. Nani mkabila kati ya Ruto na Gachagua? Ni Ruto. Na kawaida Wanandi washaporomosha nchi moja, tulimjaribu 24 years, nchi ilizama. So naomba Wakenya tuungane hata kama Raila ameenda huko loan. Hiyo ni ndoa ya kutumia kondom, hatuitambui. Lazima Ruto aende nyumbani. Na watu wanawekwa Kalonzo asitajwe hapo, hana kitu. Hii si kanisa, aenda aombe kwa kanisa. Dawa ya Kenya ni Raila Amolo Oginga Odinga. Kwa miaka 5 tu transitional government. Manake sasa kwa nchi, hospitali wameweka hospitali za bandia, wanakula naye pesa ya NHIF. Hapa unadungwa maji. Hapa hapa kwa Kamau. Unadungwa maji na kula anaandika 100,000 umetumia. Kenya imeenda. Nchi imeenda. Mimi hata mtu mdogo ukinipeleka kotini, si hasara ni kwako. Mimi hata ukinipeleka kotini, wewe hasara ni yako, wewe nipeleke. Hapa mimi nimeenda hospitali, hakuna kitu ya maana unadungwa. Lakini kule kwa serikali inaandikwa umetumia 100,000. Hizi mahospitali zote ni za watu wa siasa. Watu wa siasa. So mimi nasema kwamba Gachagua aende nyumbani. Ikiwezekana pia Ruto pia aende nyumbani. Nchi ishaoza hii. Na mimi na Raila pia hii mambo ya ubroka tunafanya miaka mingi, turetire sasa. Manake sasa wao wanapinga kwa vile tumepewa wizara 3. Lakini wizara haina kitu.
Option.
Sasa hii stima inapotea kila siku. Tulifikiria Wandayi ikiingia mambo itakuwa sawa.
Ruto washapora kila kitu kwa hizo wizara, hakuna kitu. Tulikuwa nafikiria option ni Kalonzo, na tulikuwa pale kwa sherehe ya Wakamba, hata Muthokoi peke yake kupika ilimshinda. Asanteni.
Na wabunge wenzangu nyote hamjambo. Wabunge huko hamjambo. Minority pia hamjambo. Ama hakuna minority majority? Ah, sawa. Mheshimiwa Spika, mimi nashukuru kwa kunipatia hii nafasi kwa zaidi ya wabunge 200 hapa umenichagua mimi kunipatia nafasi hii. Mimi yangu nilikuwa nakusema hivi. Kwa miaka 50 hii Kenya, kwa miaka 60, kwa majina ni Daniel Jenzi. Mimi nilikuwa nasema hivi Mheshimiwa Spika, kwa miaka zaidi ya 60. Oh, Daniel Mwenda.
Hiyo ni ya mapinduzi, endelea.
Kwa miaka zaidi ya 50.
Cheo inapeana Kimonio na water manager.
Okay, Mheshimiwa Spika, mimi huwa nakusema hivi Mheshimiwa Spika.
Kombo anakuja kombo kesho yuko hapa kombo.
Kwa zaidi ya miaka order Mheshimiwa. Kwa zaidi ya miaka 50 na miaka 50 plus hii Kenya tumepatia wazee watutawale. Kwa miaka mingi sana hii Kenya tumepatia wazee bana, tokea wakati wa Kenyatta, wakasimama kina Odinga Odinga, Moi akakuja, Moi akaenda pia, Kibaki akaingia, Kibaki pia ndio Mungu akaenda, Uhuru ameingia pia, Uhuru ameenda. Sasa imekuja Ruto anatufilisisha sasa. Sasa si vijana, mimi nilikuwa naomba wazee tafadhalini. Sisi kama vijana tushateua running mate wetu wa presidential candidate 2027 anaitwa Mororo Kiboso, na tuko tayari kusimama na yeye. Hata juzi Mheshimiwa Spika tumeweza kumcha Mheshimiwa Spika, I need your protection.
Kila wanajua hiyo Mororo.
Mheshimiwa Spika, asante Mheshimiwa Spika. So Mheshimiwa Spika, tushateua mpaka presidential candidate wetu anaitwa Mororo Kiboso. Kijana mzuri, kijana mwenye si mwizi, hajaibia mtu hii Kenya, hajatenda maovu hii Kenya, hajaua mtu, hajaweka mtu jela na ni wakili. So Mheshimiwa Spika, mimi nasema vipi? Wao viongozi wetu wenye wametutangulia na wenye wanatutawala mpaka sasa hii, sisi tumeona kama ni maconman na wanafanya biashara na Wakenya. Hawako tayari kutuongoza kama taifa. Nikisema hivyo Mheshimiwa Spika, namaanisha nini? Mpaka sasa hii hatujui opposition ni nani na serikali ni nani.
Kalonzo Musyoka ndio opposition.
Nikisema Kalonzo Musyoka ni opposition, Mheshimiwa Spika, tumeona Deputy President anapinga serikali yenye yuko ndani. Nikisema hivyo namaanisha nini? Wale wandani wake wenye wanatembea karibu tunaona wanapinga wazi mbele ya media. Na wale wandani wa Ruto hata wana tweet katika mitandao wanasema bana, it's only two weeks Deputy President ako impeached. Na ni Oscar Sudi. Oscar Sudi ni mndani kabisa wa Mheshimiwa Rais. Mndani kabisa. Mbona akiongea jambo ni ukweli. So Mheshimiwa Spika alikuwa anasema vipi? Mimi nimeona hawa viongozi wetu wanafanya biashara na sisi wa Kenya. Maana tukikaa hapa tumekaa kabila nyingi na hakuna mtu anagombana na mwenzake na tunaongea kuhusu taifa letu kwa njia nzuri. Lakini wakati wanaongea kwa podium mtu anasema nimeshikana na Raila kwa sababu ya nini? Nilete amani. Jamani, hii Kenya watu wanapigana kweli jamani? Kuna Mkenya anakosana na Mkenya mwingine hapa? So Mheshimiwa Spika, unasema vipi kile kwa ufupi? Nilikuwa naomba Wakenya wenzangu na wabunge wenzangu, 2027 tusiangalie mtu kwa ukabila ama tusiangalie mtu kwa jina lake, huu ni Omondi, huu ni nani, huu ni Kipchoge, huu ni Njoroge. Tuangalie mtu kwa msimamo yake yenye anataka kusaidia taifa letu, kama vile tunaona kijana mwingine kule Burkina Faso anaitwa Ibrahim Traore chenye anafanya. Asanteni.